Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Kwenye stage ya Mziki Mnene 2022 tuko na Platform. Mzee wangu ni aje?
Bwana poa kabisa bro.
Kama kawa.
Mungu ni mwema.
Kizazi kipya, Platform ni miongoni mwa wasanii ambao always wanafanya vizuri sana. Huwezi kuacha kumtaja Platform.
Yeah, sure.
Nataka nifahamu vibe ambayo umepanda Mtwara kwa mara ya kwanza kabisa. I think ni mara ya kwanza una perform.
Yeah, mara yangu ya kwanza kabisa kupanda Mtwara.
Oh yeah.
Yeah.
Vibe lake lipoje mzee? Naona watu wana vibe kinoma noma na Platform.
Kwanza sikutegemea, yani, unaelewa, sikutegemea, lakini pia na nimeamini na nisema kwamba the way nilivyo arrange show yangu pia naona imeenda kama nilivyopanga, na nashukuru wana Mtwara wamenipokea vizuri na vibe imekuwa kubwa sana. Yeah.
Chochote ambacho ulikipanga kimeenda sawa. Nimeona ulipanda, wakapanda bibie, wakafanya vizuri. Kile ulichokifanya show mchana ni lini?
Mara yangu ya mwisho sikumbuki kama nishawahi kufanya show ya mchana. Yeah, sikuwahi kufanya show ya mchana. Hii mara yangu ya kwanza.
Kuna tofauti kati ya mchana na jioni eh?
Yeah, saa hizi jua kali. Ushaelewa, kumwamsha yule akupe vibe. Hata kama atanyosha mikono, si unaelewa, anaweza akanyosha labda kwa dakika moja tu, tena dakika moja yenyewe kubwa sana. Kwa sababu yani jua linapiga, wana sweat, wamebanana, si unaelewa? Yeah, yani wameonyesha mapenzi tu. Yani mapenzi kwa sababu wana mapenzi na sisi ndio maana wamefika, lakini ingekuwa sio mapenzi, kila mtu angeenda kwenye shughuli zake. Kwa hiyo naheshimu sana kuona hii value ya watu wengi waliojaa hapa.
Okay.
Yeah.
Nataka nifahamu kitu kimoja pia. Dayo yuko hapa, Rasco Sembo yuko hapa, Platform yuko hapa, Kayumba yuko hapa. Kile kizazi ambacho cha wasanii wote ambao wanafanya vizuri sana wote wako hapa. Kuna hofu yote ambayo ulipata wakati unapanda stage kwa sababu washikaji wote wapo?
Wakati napanda stage nadhani alianza Dayo.
Yeah.
Si ndio? Ameanza Dayo, nimeona wamepokea kwa vibe kubwa, nikaona okay. Energy ipo, watu wana vibe. So hata mimi wakati naenda kupanda sikuwa na hofu. Yeah, kwa hiyo nilikuwa nimejipanga vya kutosha kwamba naenda naua. Sio ile unaenda tena unaanza kufikiria inakuwaje, si unaelewa? Yeah.
Kuna kale kasema nakwambia wao wasanii wa sasa hivi hawazunguki mikoani. Hawatambulishi nyimbo mikoani. Wewe umetambulisha nyimbo mikoani au hujatambulisha nyimbo mikoani, lakini mapokezi yake yamekuwaje kwa mara ya kwanza?
Bwana, yani unajua sisi tupo Dar es Salaam. Alafu mara nyingi mimi ninachojua biashara yetu ipo huku yani. Dar es Salaam pale tunatambiana tu majina, si unaelewa? Lakini biashara yetu iko huku. Kwa hiyo mapokezi niliyopokelewa Mtwara, naamini muziki wangu umefika sana mikoani. Ushaelewa? Kwa hiyo japokuwa sikutegemea hivi, lakini inanipa moyo na kuendelea kufanya kazi kubwa zaidi. Na naamini huu mwaka mpaka kupinduka, kama ni mfuatiliaji mzuri wa mimi, uwaga mwishoni mwa mwaka nafanyaga mapinduzi yangu yale. Iwe korabo kubwa na wasanii wakubwa wakubwa, ushaelewa? Ehe, kwa hiyo naamini huu mwaka napinduka nao vizuri sana. Tuombe tu uzima, yeah.
Milango imefunguka sana sasa hivi.
Yeah, sure, kama vile ulivyoona brother Rayvanny amesema tuingie studio tufanye kitu. Kwa kwangu inanipa nguvu ya kuendelea kupambana, si unaelewa? Yeah.
Rayvanny katoka WCB pale. Maoni yako ni yapi? Wewe unategemea kuingia kwenye lebo yote?
Maoni yangu kwanza kwa upande wake, Sumona ametoka, hamna shida yoyote. Bigi mwenyewe amebless, si unaelewa? Kwa ni kitu kizuri katika biashara, ni hata yule ambaye amekulea anakupa baraka zote. Na ukiangalia Rayvanny ana lebo yake ya Next Level, si unaelewa? Tayari ana Mac Voice yule pale. Ni jinsi gani ambavyo na yeye amekuwa na ile huruma ya kusaidiwa. Sio kila mtu ambaye amesaidiwa anaweza akamsaidia mtu. Kwa hiyo maoni yangu mimi ni wazo zuri yeye kujiendeleza na kuendeleza Next Level na kuwabeba wasanii wengine, ushaelewa? Kwa sababu bro, kuna wasanii wakali kuliko hata mimi wako Swahilini. Kwa hiyo kikubwa tu azidi kupambania wasanii ambao ni upcoming, kwa sababu naamini akimsaidia huyu, huyu naye atamsaidia mwingine. Yeah.
Ulisha kubondi before wakati uko WCB au ndo mara ya kwanza sasa hivi alivyotoka ndo mna bondi?
Kubondi like hapana, sijawahi kuonana na Rayvanny. Rayvanny nilionana naye mara moja tu, nadhani ilikuwa Palm Village, na ni mwezi huu ulioisha wa 7. Na yenyewe sio kwamba eti, alikuwa amechill na yupo kwenye movement zake, nikaenda nikampa hi. Nilienda kuonana na Rashidoni tu pale. Kwa hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza. Yes.
Noma sana. Ni msanii gani mwingine ambaye unakupana naye kazi? Maybe kati ya hao watatu Rayvanny tumesikia sasa hivi kitu kinakuja, kuna Harmonize, kuna Alikiba, kuna Mondi mwenyewe. Yupi ambaye atakuwa blessed sana?
Naamini Vanny Boy. Yeah. Vanny Boy itakuwa blessed kubwa, lakini tukiacha hiyo ya Vanny Boy pia My brother Marioo, itakuwa bless kubwa sana. Yeah.
Wote wapo karibu na wewe hao, lakini wote wapo karibu sana na wewe.
What?
Marioo ni karibu sana kuliko hata Vanny Boy.
Yeah. Ni kwa sababu naye ana love na anapenda kuona wasanii wadogo wanakuwa, si unaelewa? That's when ameweza kutufungulia milango. Umeona Marioo sio kwamba eti ameanza kuposti kazi yangu. Marioo ameanza kuposti kazi za kina Dayo Rodi, si unaelewa? Sio kwamba alikuwa na love nao, kwamba ana bondi nao hivi, a a. Lakini ni mtu ambaye anaona hiki kipaji hiki alafu kipo Uswahilini. Kwani sikisupport wakati mimi mwenyewe nimesupport. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana love. So ukiacha tu karibu wangu mimi na yeye kwa sasa hivi, ni mtu ambaye ana love na hii generation yetu. Kwa hiyo hata Vanny Boy pia ni mtu ambaye ana love na hiki.
Malize, unapatikana kwenye album ya ndugu yetu Barnaba bwana, mmoja watu ambao of course wanafanya kazi kubwa sana. How do you feel kuwepo mle?
Si naweza nikasema anapatikana wakati sipo, lakini ninachokumbuka mimi nimeshiriki tu kwenye project yake, lakini sijafahamu kama ni album au ni nini, si unaelewa?
Thibitisha kama unakuwepo.
Basi kama amethibitisha yeye mwenyewe, basi mimi kwangu ni furaha kubwa, kwa sababu Barnaba ni legendary bro, ana legacy kubwa sana. Kwa hiyo kwangu ni inaenda kuweka history kwa mtu ambaye nilikuwa nikimuona kipindi niko shule kwenye ma TV, sasa hivi naweza kushiriki naye kazi. Kwa kwangu mimi ni history na feel nimebarikiwa sana.
Oh yeah.
Yeah.
Bwana, mimi nikushukuru sana mzee.
Shukrani pia bro.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.